Akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, nami mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipotazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyokuwa mbele ya mfalme. Ukiendelea kusoma utaona kitu kinasema, lakini kwa nimekupa picha. Sasa angalia, unawekewa tatizo kama hilo, utatue. How would you handle that situation? Pengine you are not in that position to come across that situation. Lakini kuna situation tu za kawaida tu, za kawaida tu ambazo unafikiri zinahitaji kufanya maamuzi mazito. How do you handle that? Kama umekosa uwezo wa kuona na kupanga na kufanya. Maana Suleiman kitu alichokifanya akamwambia kateni upanga. Akasema nataka tumkate mtoto, wewe uchukue nusu na wewe uchukue nusu. Sasa hapo ndipo atakapokuonyesha. Mwenye mtoto akasema hapana, usimkate, mpe mwanao. Asiye na mtoto akasema mkate, nipe mimi nusu na nipe nusu. Kufanya maamuzi mazito inahitaji hekima ya kimungu. Sasa Suleiman, ndio maana nimesema, nimekwambia soma mlango wote. Katika mstari wa 5 aliomba akapewa moyo wa adili, akapewa moyo wa hekima. Hekima is a divine gift ambayo inatusaidia kuona na kufanya na kutenda. Kwa hiyo ni hekima ya kimungu, maana ni Roho Mtakatifu alimsaidia kufanya hivyo. Kwa hiyo sina mashaka hata wewe unaweza, hata mimi ninaweza, hata sisi tunaweza kufanya maamuzi magumu na mazito tutakapokuwa tunaongozwa na kipaumbele cha kiroho ndani yetu. Kwa hiyo faida ya pili, kufanya maamuzi mazito. Faida ziko nyingi, lakini nasema faida ya tatu nayoiweka itakujengea vipaumbele, vinakujengea mfumo bora wa kimaamuzi. Umeona katika text yetu ya leo, Matendo ya Mitume 6:1-7, kulikuwa kuna uhitaji wa chakula na kuna kuhitaji kwenda kulihubiri neno. Sasa Petro angekuwa amekosa hekima ya kimungu, angeshindwa kuweka vipaumbele, angekuwa drifted kwenda kwenye huduma ya chakula, kwa sababu ndio tulionayo sasa, kwa sababu ndio inaonekana uhitaji wa chakula na kuna manunguniko. Lakini hakusukumwa na manunguniko ya watu. Petro alikwenda kwa hekima ya kitofauti, akasema we need to involve people. Utasema mchungaji, unasema Yesu nimekusikia, mimi itanisaidiaje maishani mwangu? Kwa wanafamilia kuna vitu vingine, kuna vitu vingine. Si lazima baba ufanye kila kitu, mama anaweza akafanya. Mwamini mama. Wakati mwingine tutasoma somo kutoka kwenye Matendo ya Mitume ili juu ya Barnabas. Tutamchambua Barnabas. Barnabas anaitwa mwana wa faraja, son of encouragement. Tutasoma tuone, lakini nataka kukwambia, sitaki kwenda huko sasa hivi. Barnabas alikuwa na tabia moja ya ajabu sana, very exceptional. Yaani wale watu wasiokubalika kubalika, Barnabas alikuwa na uwezo wa kucreate opportunity for them. Hata Paulo tunayemjua leo, Paulo pamoja na kwamba Yesu ndiye amemwita Yesu, lakini Barnabas ndiye alimtambulisha Antiokia. Pasipo Barnabas, Paulo angekataliwa, kwa sababu watu wa nje walikuwa wanamtazama Paulo kama nani? Muuaji fulani, muuaji fulani, yeah. Lakini Barnabas akasema no, I introduce this special servant and man of God to you. Wakakaa pale mwaka mzima kuifanya huduma. Kwa hiyo Barnabas alikuwa a lifter, ana lift vipawa, ana lift watu. Kwa hiyo ndio maana anasemaje?
Vipaumbele vikitumika vizuri hata kwenye mangazi ya familia, yaani kumwamini mwenzako itakuwa ni rahisi, yani unamjengea tu mazingira, kwa sababu ukitaka ufanye kila kitu wewe tu, kila kitu wewe tu. Petro hakufanya kila kitu yeye, tuchague watu, ngoja mimi nifanye hivi. Kwa hiyo hata kwenye familia kuna vitu vingine unaweza kuanza kumsaidia mtoto, yani watoto, involve watoto, yani wajengee mazingira, wasaidie, wafanye vitu fulani, na wewe baba kafanya kitu kingine, mama kafanya kitu kingine, baba kafanya kitu kingine, mke kafanya kitu kingine. Sio kuhold kila kitu. Vipaumbele vitakujengea mifumo, nguvu iliyomo ndani ya vipaumbele. Na mwisho na run very fast kukwambia mambo gani usiyafanye ili vipaumbele vyako vikupe mafanikio. Mambo gani usiyafanye, mambo yasiyopaswa kufanya ili vipaumbele vyako vikujengee faida. Jifunze kupunguza maneno. Yaani usiwe mtu wa maneno mengi. Let me put this on here, especially sisi wa Tanzania, myself included. Tuna maneno mengi. Unajua nimebarikiwa sana kuona kwamba si kila wakati unatakiwa kuongea. Si kila mahali unatakiwa uongee. Si kila hoja unatakiwa uongee. Kuna hoja nyingine inaweza kuwa imewekwa vizuri tu katika timu, Kuna mtu kaitoa hoja nzuri tu imekaa inatosha, iache hiyo hoja tuichukue tuifanyie kazi. Let's move forward. Sio kukaa kwenye mikutano yetu tunakaa tunachukua masaa matatu, maneno mengi sana yani. Unajua naomba moja nisomee. Hii naomba moja tu anisomee. Kama mtanisaidia kumpa mic, Yohana 19. Mwingine atanisomea Yohana 18. Yohana 19 ni mstari wa 8 na wa 9, alafu Yohana 18 ni mstari wa 33 na 34. Yaani jifunze kusema maneno machache, au kwa wakati mwingine jifunze kupunguza maneno. Si kila mahali pa kuzungumza. Nataka tumwangalie Yesu mwenyewe. Kwa nini Yesu alifanikiwa? Yohana, umepata? Naomba nisomee aliyepata. Yohana 19 mstari wa 8 na wa 9, na mwingine afungue Yohana 18 mstari wa 33 na 34. 8 na 9. Mstari wa 8 na wa 9.
Amen. Basi Pilato aliposikia neno hilo, akazidi kuogopa. Akaingia tena ndani ya lile Praitorio, akamwambia Yesu, "Wewe umetoka wapi?" Lakini Yesu hakumpa jibu lolote.
Hapo ndipo tunataka hapo. Lakini
Hakumpa jibu lolote.
Yesu,
Hakumpa jibu lolote.
sio kila wakati lazima umpe mtu jibu. Sio kila wakati lazima umwambie mtu, yani umpe mtu, yani mtu anakuja, kuna watu okay. Hebu twende 18 33 34.
Nasoma.
Yesu hakumjibu, hakumpa jibu lolote.
Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu, akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu?"
Unaona, ndio maana nimekutia moyo, ukikielewa vizuri kipengele cha kiroho kitakusaidia. Angalia Pilato anavyouliza, alafu angalia Yesu anavyojibu. Wewe ni mfalme wa Wayahudi, unasema hivyo kwa nafsi yako, kuna watu watakushuhudia. Sasa tuache hapo, tumwache, tumuondoe Yesu katika hii context. Hebu jiweke wewe sasa. Hivi ule mjengo ule, hivi ule mjengo ni wa kwako ule? Ule mjengo wa pale Mbezi Beach. Sinajua bwana, mimi nakaa pale Columbus. Mungu ametupa neema. Unajua unasema vizuri kwa neema, kwa njia ya kimungu tu.
Basi yani, na watu wa Mungu ni wazuri sana, wako pamoja na sisi katika huduma. Kwa hii ni matokeo tu, watu wametuchangishia changishia, basi tukaona sisi tuje tuwekeze wekeze hapa nyumbani. Yes, you know, unajua na lugha unazichanganyia mle ndani. No, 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 no. Wewe ni mfalme wa Wayahudi. Kuna watu wanakushuhudia au unasema kwa nafsi yako? Punguza maneno. Jifunze kupunguza maneno. Na nakwambia kwa nini nakwambia hivi. Sikiliza, nilipokuwa nimemaliza chuo Iringa, I don't know if I shared this with you before, lakini sina maana mbaya, nimekwambia na take risk to put myself out there, si kwa kujinyanyua, si kwa kujimwambafai, naweka nikuonyeshe umuhimu wa kuto kuongea, kupunguza maneno. Nilifanya vizuri chuo. Sasa department ya theology pale chuoni ikawa inafikiri kunibakisha mimi niwe either wanipeleke nikasome niwe mkufunzi pale kwa siku za usoni. Sasa mshauri wangu, mshauri wa wanafunzi, mshauri wangu akanipenyezea hiyo kitu katika mazungumzo ya kawaida. Sasa na mimi niliposikia sasa furaha, nilikuwa so excited. Sasa nikaanza kuongea ongea mitaani. Ah, bwana unajua sasa matokeo haya bwana yamekuwa vizuri sana na this distinction bwana na hana iko juu bwana. Sasa na chuo kinafikiria, unajua kinataka kunipeleka nje nikasome, alafu nirudi niwe mwalimu pale. Sasa siku moja dini mwenyewe akanipigia simu. Katika kuongea sijamsikiliza naongea nini, nikamwambia mshauri wangu aliniambia kitu hiki na hiki na hiki. Nataka nikwambie nini? Iliyeyuka piu. Sasa fikiria umetamba mitaani. Umetamba mitaani kwamba mimi ni hivi, mimi ni hivi. Nimekuwa offered this position. Sikiliza, mambo mengine kweli ni baraka, lakini kuna Yesu mwenyewe hakutoa jibu. Hakumpa jibu lolote. Yaani tujifunze kutoka kwa Yesu. Nimezungumza mambo mengi. Naomba niachie hapo. Mambo gani usifanye ili vipaumbele vyako vifanikiwe? Jifunze kupunguza maneno. Amen. Karibuni watumishi wa Praise and Worship. Na tunapoingia katika eneo hili ni kipindi chetu kizuri cha kumshukuru Mungu kwa matoleo yetu. Naamini viongozi wetu wana IT watatuonyesha utaratibu wetu wa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo unakaribishwa kutoa shukrani yako kumshukuru Mungu. Karibu sana watumishi wa Mungu, karibuni mnaotusikiliza kule, karibuni kwa sadaka.
Ninakupenda, ninakupenda,
Penda, ninakupenda. Haleluya. Naomba tumshukuru Mungu basi. Bwana Yesu, tunakupenda sana sana sana, na sababu tunakupenda kwa sababu wewe ulitupenda. Mungu wetu, ulionyesha upendo wako tulipokuwa katika dhambi, katika dimbwi la dhambi, tulipokuwa tumechoka sana, tulipokuwa tuna maumivu mazito, tumeuona mkono wako, tumeuona ulinzi wako, tumeziona baraka zako, tumeuona uaminifu wako. Ee Jehova, hizi ni sababu chache tu kati ya sababu nyingi za kukupenda wewe Mungu. Tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika ibada ya siku hii ya leo. Asante kwa kusema nasi Roho Mtakatifu. Asante kwa kututembelea Roho mwema. Asante kwa kutupa uwezo wa kusikia na kujifunza kutoka madhabahuni mwako. Mungu wetu, tunaachilia mbegu ya neno lako ikafanye kazi, ikakuwe ndani yetu, ikalete matunda, matunda yanayokaa, matunda yanayoonekana, matunda yanayozalisha, matunda yanayoproduce more and more. Asante Mungu wetu kwa sababu yote yanawezekana kwa kila anayeamini. Jehova Mungu wetu, naomba upokee utukufu, naomba upokee shukurani. Watoto wako wamenyosha mikono yao kukushukuru Mungu, wanasema asante Mungu kwa yote ambayo unatutendea. Wanasema asante Mungu kwa yote ambayo unawabariki kwayo. Wanasema asante kwa yote ambayo unawalinda. Mungu, tunapotazama tulipotoka, hatari tulizozipitia, na angalia mkono wako wenye nguvu, na iangalia neema yako Bwana. Ulimwambia Musa awaambie wana wa Israeli wasikulie, bali wasonge mbele kwa ujasiri, wakavuka bahari. Mungu, tunaamini kwa ujasiri tunakwenda kuvuka changamoto zote. Kwa ujasiri ulioweka ndani yetu tunakwenda kuvuka mateso yote. Kwa ujasiri uliouweka ndani yetu tunakwenda kuvuka maumivu yote. Ee Mungu wetu, naomba upokee maombi yetu, pokea matoleo watoto wako waliokutolea. Bwana Yesu, tunaomba utupe kibali cha kuimalizia siku hii njema ulioifanya, ambayo tumeanza kwa kuifurahia, kwa kujifunza. Mungu, tunaomba neno lako lisipite, neno lako likatende kazi, likakae, likaongeze idadi ya wanafunzi kama neno lililohubiriwa na wale thenashara lilivyopata nafasi katika mioyo ya watoto wako. Mwandishi anatuambia idadi ya wanafunzi ikaongezeka. Maana yake nini? Manung'uniko yakapungua. Mungu, tunaomba ukasitishe roho zote za manung'uniko katikati ya watoto wako. Naomba uachilie roho za ibada na kukusifu wewe, roho zitakazotusaidia Mungu kukusifu na kuutafuta uso wako usiku na mchana, roho zitakazotusaidia kukutegemea wewe Mungu zaidi ya kutegemea akili zetu. Mungu, umetuambia katika kitabu kile cha Mithali, tusizitegemee akili zetu wenyewe, bali tukutegemee na kukutumaini wewe, na katika mapito yetu utatupitisha salama. Ee Mungu wetu, na waachilia baraka zako kwa watoto wako Mungu, ukatupitishe katika masaa yaliyobaki siku ya Jumapili, ukatupitishe chini ya wiki inayoanza kesho. Mungu wetu, kwa mkono wako ulio hodari. Hatujui kesho italeta nini, hatujui hatari zilizo mbele yetu kesho, lakini tunaamini ulinzi wako uko pamoja nasi katika kesho. Tunaamini baraka zako ziko pamoja nasi katika kesho. Achilia na kumimina baraka zako Bwana Yesu. Kawajengee watoto wako uwezo wa kujifunza kutoka mezani kwako. Jengee watoto wako umuhimu wa kuona umuhimu wa kufanya ibada binafsi, za kufanya maombi, wa kufunga katika kukutafuta wewe, kwa sababu umesema Mungu kwa uaminifu wako mwenyewe pasipo kuongeza wala kupunguza, kwamba watu wako wakinyenyekea, wakitii, wakaomba, utasikia kutoka mbinguni. Mungu, pasipo chembe chembe za mashaka, tunakuamini katika ahadi yako, kwa sababu tumekuona ukifanya. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Bwana Mwenyezi aliye mchungaji mwema, Bwana Mwenyezi aliye mwingi wa baraka na ulinzi, akuinulie uso wake, akupe amani, akuinulie uso wake na kukuangazia nuru zake, aende pamoja na wewe katika mapito yako, katika shughuli zako, katika biashara zako, katika yote ambayo umepanga kuyafanya, asafiri pamoja na wewe. Uaminifu wake usikuache wala kukuondokea hata dakika moja. Uaminifu alioonyesha kwa Israeli, uaminifu alioonyesha kwa Petro, uaminifu alioonyesha kwa Paulo, uaminifu huo huo uende pamoja nawe sasa na hata milele. Amen.
Amen. Amen.
Naomba nikaribishe katibu kwa matangazo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya ibada hii. Tunategemea kila mmoja amebarikiwa. Kama una swali lolote, usisite kuwasiliana na ibada ya Kiswahili kupitia Facebook inbox au hata barua pepe ibadayakiswahili@gmail.com. Karibuni sana, na kama kuna maoni pia yatakaribishwa. Tutakuwa na kanisa mama Getsemane ambalo tunashiriki hapa, tunashirikiana nao, wataanza kuabudu physical, ana kwa ana, kwa kuja kwenye jengo siku ya tarehe 5 Julai. Wanatukaribisha sana. Ibada itafanyika nje, kwa hiyo itakuwa ni kwa wanakaribisha wote, hasa ibada ya Kiswahili wangependa kushirikiana na sisi. Kwa hiyo itakuwa ni ibada ya nje, itaanza saa 3:30. Wote tunakaribishwa, kwa hiyo tuwakaribishe na wengine siku ya tarehe 5 Julai, itakuwa Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 7. Wote mnakaribishwa. Nafikiri ndio hayo matangazo nilionayo, na mbarikiwe.
Wanatakiwa lete Biblia hapo au hamna hiyo? Hii sio au ni ascension. Tumuulize mwanzo. Nafikiri sawa sawa. Kama linaendelea tutahakikisha.
Kama kuna taarifa nyingine tutataarifiana siku za mbele.
Amen. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Asanteni sana wote ambao umepata neema ya kushiriki pamoja nasi. Enendeni kwa amani ya Bwana.
Amen.
Karibuni kwaya kwa wimbo wa kutoka.
Tutaimba na Bwana, tutaimba na Bwana, tukizunguka
Yesu